Wakati msimu wa masika ukizidi kuchanganya, unaweza ukawa unakutana na mvua pamoja na jua la hapa na pale. Ni Alhamisi ya Aprili 6 mwaka 2017. Karibu katika kipindi cha MCL Magazetini leo, na kama kawaida tutakuwa na magazeti yetu matatu: gazeti la Mwananchi, gazeti la The Citizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Ndani ya studio tayari niko na mhariri wa habari wa gazeti la Mwananchi, Boniface, labda utuambie kwenye gazeti la Mwananchi leo ni habari gani mmezipa uzito wa juu kwenye kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma?
Kwenye Mwananchi leo tuna habari, nitazungumzia habari kubwa tatu. Ya kwanza ni kuhusu mvurugano uliotokea katika uchaguzi wa wabunge wa East Africa. Kama watu wamejionea wanaweza wakapata taarifa zaidi kwenye gazeti la Mwananchi. Story nyingine inahusiana na kuna jamaa mmoja anaitwa Javan ameweza kuoa wanawake wawili kwa muda mfupi. Sasa tulitaka tujue nini kilicho nani mpaka akafanya zile sherehe mbili na wakati mmoja na kuelekea nje kwa ajili ya honeymoon na wake zake wote wawili kwa wakati mmoja. Kwa habari hiyo mtaipata. Nyingine ni kuhusu uteuzi wa Profesa Kitila Mkumbo. Tumeweza kuangalia mizigo gani atakayokutana nayo kwenye Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Hizo ndio habari ambazo tutakuwa nazo.
Kwenye upande wa habari za michezo, labda kuna habari gani ambayo imeipa uzito wa juu leo?
Kwenye habari za michezo kuna ile kombe la shirikisho. Tuna habari moja kubwa inaelezea kwamba ni Yanga washindwe wenyewe tu kwenye hii hapa kushindwa kwa sababu hiyo timu nyingine ambayo wanacheza nayo ya Algeria, wachezaji wake saba wale wachezaji muhimu wake saba hawatakuwepo kwenye kikosi cha hiyo timu ya Algeria. Kwa hiyo hayo ndio tunaweza kuyapata kwenye gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo.
Nilikuwa na mhariri wa habari wa gazeti la Mwananchi Boniface Meena na ameondoka, na nipo sasa na mwandishi mwandamizi wa gazeti la The Citizen Louis Columbia. Louis, karibu. Louis, labda ni habari gani ambazo mmezipa kipaumbele kwenye gazeti lenu la Citizen kwa siku hii ya leo?
Habari kubwa ambazo zinapamba gazeti la The Citizen siku ya leo ni pamoja na ripoti ya Haki Elimu ambayo imetolewa hapo jana. Inaonyesha namna ambavyo sera ya elimu bure ilivyoathiri maendeleo ya elimu Tanzania. Kwa undani zaidi, basi pata nakala ya gazeti la The Citizen kuelewa habari hiyo. Na habari nyingine ambayo imeandikwa kwenye gazeti la The Citizen siku ya leo ni kuhusu kuapishwa kwa makatibu wakuu wapya, ambapo makamu wa rais baada ya zoezi hilo amezungumzia utendaji wa mamlaka ya mapato Tanzania. Nini makamu wa rais amesema? Basi pata nakala yako ya gazeti la The Citizen. Na katika habari za michezo na burudani, gazeti la The Citizen leo linapambwa na habari kuhusu wanariadha wanne wa Tanzania ambao wamefuzu kushiriki mashindano ya riadha ya dunia yatakayofanyika jijini London nchini Uingereza Agasti mwaka huu.
Na sasa niko na mhariri wa habari wa gazeti la Mwanaspoti Badru Kimwaga. Kwenye gazeti la Mwanaspoti kwa leo, labda ni habari gani ambazo mmezipa uzito wa juu na mlaji ambayo atafurahi labda akipata nakala yake?
Simba iko katika mikakati ya kumsajili mchezaji mpya. Mchezaji gani? Msomaji akipata gazeti atapata kwa undani. Vile vile kuna habari kuhusu kuondoka kwa timu ya taifa ya vijana Serengeti Boys kuelekea Morocco kuweka kambi kabla ya kwenda kwenye fainali za Afrika inayofanyika Gaboni. Vile vile mbali na hiyo kuna mwendelezo wa makala ya Emmanuel Okwi tunaendelea nayo, na vile vile kuna habari chungwa tele kuhusu ujio wa timu ya MCA ambayo inawasili siku ya leo kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya kimataifa ya kombe la shirikisho inayocheza na Yanga siku ya Jumamosi. Na kwa upande wa habari za kimataifa, habari kuu iliyopo ni kuhusu Zlatan amewageuka wachezaji wenzake wakisema kwamba wamekuwa kama mzigo baada ya kupata sare na mechi yao ya Everton juzi. Na vile vile kuna habari nyingine inayozungumzia bao kwenye hiyo mechi ya Everton, kuna bao la Zlatan lilikataliwa na mwamuzi, lakini bahati nzuri mwamuzi mstaafu Howard Webb ametoa ufafanuzi, amesema ile bao lilikuwa halali kabisa. Na licha hivyo kuna habari nyingine, kama unavyojua mwanaspoti huwa aliishiwi, kuna vitu kede kede kama burudani vile vile.
Wahariri wa magazeti ya Mwananchi wanakuambia usikose nakala yako, na kufikia hapo tunakuwa tumetamatisha magazeti kwa leo, na ili kupata habari hizi kwa kina na nyingine nyingi, Pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti pamoja na The Citizen. Mimi ni Gift Macha, nikutakie wakati mwema.